Hapa ni nje ya mahakama Kabarnet na baadhi ya wenyeji wa eneo hili wanaonekana wakizungumza kwa makundi. Bila shaka kuhusiana na unyama anaodaiwa kuutekeleza mwanamume huyu kwa jina Simon Kabutie Chesang. Chepsang anayetoka kijiji cha Kipsaraman, kilomita kadhaa kutoka Kabartonjo kwenye kaunti ya Baringo, amedaiwa kuwa na mazoea ya kumnajisi binti yake mwenye umri wa miaka 6 anayesoma shule ya chekechea.
Uliza mtoto kwa nini wewe unachukuliwa na baba urudi kwenda kukaa na baba na nimeamua kukaa na wewe. Ndio mtoto akaanza kuniambia hiyo story ati baba anamchukua kwa sababu anaenda kumfanyia chafu.
Inasemekana Chesang alitengana na mkewe waliyejaliwa naye watoto wawili wa kike na kiume miaka miwili iliyopita, na tangu wakati huo amekuwa akiishi na wanawe ambao inadaiwa amekuwa akiwadhulumu hadi mmoja wao kutorokea kwa majirani. Mtoto mwathiriwa akisimulia ukatili wa babake aliyestahili kuwa mlinzi wake.
Eti nini chafu? Amesema anafanyiwa chafu.
Yadaiwa si mara ya kwanza kwa Chesang kukamatwa kuhusiana na ubakaji.
Amesema wakati amelewa anafanya, wakati hajalewa anafanya.
Na huyo mzee amewahi tena siku nyingine kurep mtoto Bartolimo, akafungwa miaka 7, akatolewa na akakuja akaoa mama ya huyu, ndio akazaa huyu msichana. Sasa hata hii mambo ya jela ama mambo ya kurep yeye anajua.
Chesang alifikishwa leo katika mahakama ya Kabarnet, ingawa alikana mashtaka ya ubakaji na kulazimu azuiliwe rumande uchunguzi ukiendelea. La kusikitisha zaidi ni kwamba ripoti ya matibabu ya msichana huyu inaonyesha kuwa ameambukizwa maradhi ya zinaa.
This girl has some infections, and it's like this was not the first time. It has been on and off.
Dunia inaenda mrama ama ni nini inafanyika na wanaume? Sijui ni pombe ama ni dawa wanatumia ama vichwa yao si mzuri.
Kesi inayomkabili Chesang inatarajiwa kusikizwa Ijumaa, huku akizuiliwa rumande katika kituo cha polisi cha Kabarnet. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.